Mwisho umekaribia na mwisho imefika. Mambo yote yaliyotendeka duniani yamefika kumwisho, na kila yote yaliyofanyika kwa watu wa Mungu yametimia. Majina yatasomeka kwa wale wote walio watu waliokuwa duniani, na kila mtu ataenda mbele za Bwana na kutoa ripoti yake kwa kazi aliyoifanya duniani. Basi nitaenda kuita jina na kila mtu atakuja kuripoti kazi aliyoifanya. Mtumishi Chiko,
Hapa niko Bwana.
kwa mambo yote yaliyonenwa na kuandikwa na malaika za mbinguni, ripoti yako ilimetolewa. Yaliandikwa tangu uzalike na ukazalika, na malaika alikuwa pamoja na wewe usiku na mchana akiandika yote ulifanya duniani, na imeonyeshwa katika kitabu ya hukumu ya kwamba ulikuwa mtumishi mwema. Nilikupa kanisa na ukalichunga vema kanisa langu. Nilikutembelea na nikakwambia mambo unapaswa kuyafanya na ukaitimiza. Kweli kweli ulikuwa mtumishi mwema. Kwa sababu ya hiyo wewe utaenda kuume kwangu utakayekaa na kuishi milele katika furaha. Kwa jina lingine taenda kulita, na huyo ni mchungaji Dongo Dongo. Mtumishi, wewe nilikuweka kanisa na nikakwambia mambo uyafanye na ukayatimiza.
Ndiyo Bwana.
Kwa kuinuliwa sana niliyokuinua,
Amen.
ukaenda mbali na neno langu,
Mbali.
ukaifanya mapenzi yako mwenyewe,
Mimi mwenyewe.
ukaifanya yale yote uliyotaka kuyafanya.
Yesu nasema bongo hiyo, kwa maana nasema bongo.
Sio uongo.
Nilifanya kazi yote kwa nguvu yako, kwa sababu niliponya wagonjwa, nimejenga makanisa, nimetukuza jina lako, yote nimefanya kwa jina la Yesu. Sasa tena inakuwa tena nimejitukuza mwenyewe vipi Yesu?
Ndiyo. Ndiyo.
Hayo.
Yale yote uliyoyafanya ni kwa sababu sikupenda kupata haya.
Aha, haukupenda pata haya. Sasa kwa nini uliitika mimi natumikisha jina lako ijapokuwa haupendi pata haya?
Ndiyo.
Si ndio maana kwa jina la Yesu nilifanya kila kitu iwezekanavyo, nikabadilisha hata makahaba kwa jina lako, wakajua jina lako.
Sio kwa nguvu yako,
Lakini nitumikisha kinywa yangu na sauti yangu.
ndiyo.
Aha.
Lakini mwenye alitenda ni mimi.
Na mkono ilibariki ni yangu.
Hapana.
Sasa nini nilifanya Yesu?
Hauna mwenyewe uweza ya kuponya wagonjwa, ya kubadilisha makahaba.
Yesu, mbona ile saa alikuwa amelala pale, maanake hatingiziki, hafanyi chochote, alikuwa iko hapo hapo tu. Lakini nilipokuja nikanyorosha mkono nikasema kwa jina la Bwana pepo ondoka. Bwana, mapepo ziliondoka na mgonjwa akapata afadhali.
Yalipasha kuondoka kwa sababu litumia jina langu.
Amen.
Na jina langu mimi sikupenda alipati haya kama siwezi kutenda. Nilitenda haya yote. Kwa rekodi yako imeonesha ya kwamba utaenda katika moto,
Bongo dada, siwezi enda kule.
kwa maana hukufanya kazi yangu vizuri.
Siwezi enda kule. Makanisa nimejenga fasi yote, Europe, Amerika, fasi yote nimejenga, jina la Dongo Dongo limejulikana fasi yote. Bwana, vipi ndenda motoni tena?
Nilipata kujulikana kwa maana nilikutumia, lakini ulikuwa kilalo tu ya kupitisha watu wangu.
Okay, tufanye hivi. Si ningelijua niko kilalo tu, afadhali ningebaki tu basi hivyo hivyo tu, kwa sababu
Nilituma nabii kukuonya au kutika.
oh, stop it, usini jina la Yesu.
Malaika muondoe, muondoe mbali nami.
Tunaenda katika waimbaji niliyoweka kanisa. Amaka, mwimbaji mchakazi wangu, nilikuweka kanisani nikakupa sauti ya uimbaji na ukaitumia. Ulianguka na ukasimama. Manabii walikuonya kubadilisha njia zako na ukaifanya. Kwa sababu ya hiyo, wewe unaenda kuume kwangu, utakayekaa milele na milele katika furaha.
Asante Bwana.
Ninaenda kuita jina lingine, Tumebi.
Mimi hapa Bwana. Shuka. Mimi hapa Bwana. Nena Baba, nisikie.
Kweli mchakazi mwema
Umesema wewe peke Mungu.
aliyefanya kazi yangu.
Senta ya barashika baba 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 baba.
Yale lugha unayatumia ni kujifunza uliojifunza. Lugha yangu hakuna mwenyewe anaweza ya kuikopie. Mulienda kanisa mkafundishwa lugha na mkaifanya, bali mimi sikuongea, ulijiongelesha mwenyewe.
Lakini Baba, kwa nini uliitika nijifunze na nikanena, nikatabiri? Niliposema tu, oh Yesu, mjakazi Dumebi anafika. Watu waliweza kupona Baba. Hawezi itika, ungelikuwepo na wewe peke ungelipona.
Unadanganya, kwa maana yale yote uliifanya ni kwa mapenzi yangu.
Ehe, lakini si mimi ndio nilitumika. Dumebi alikuwa hapa kudunia. Walisema wataamini Mungu ndiyo, lakini Dumebi ndio wanapitia hapo.
Wewe ulikuwa kilalo,
Hapana, Mungu hawezi kuniambia vya vile na wewe uko mtu na.
mimi sio mtu.
Na wewe tu unaona tu.
Kwa rekodi ya malaika waliokuwa pamoja na wewe imeandikwa ya kwamba ulifanya kazi yangu vema,
Ehe, so umesema wewe peke?
ukafanya yale niliyokuambia kuyafanya. Lakini wakati ulianza kujiinua mwenyewe na kufanya lugha yako mwenyewe na kufanya yale yote uliyopenda kuyafanya mwenyewe, jina lako likainuliwa, hapana jina langu. Ukasababu ya kwamba mimi ni Mungu niliyokuweka na kukutumia. Kwa sababu ya hiyo wewe utaenda motoni.
Hapana Yesu, hapana. Na wewe uko Baba, hapana. Mie mjakazi Dumebi. Dumebi huyu Dumebi wa Bukavu. Dumebi mwenye alipita Goma. Vipofu waliweza kuona Baba. Siwezi kwenda kumoto ya Baba. Hapo kuna moto ya mbinguni tena. Hapana ya shetani.
Kuna moto iliyoandaliwa
Hapa angalia hiki kitabu akifanana kia mbinguni hiki. Hiki kitabu hiki haiko hakio. Siwezi kwenda kumoto mie huyu Dumebi. Baba, nena saizi, nena. Lo singashuka. Baba nasika, baba sika. Baba, hapana, siwezi kuenda huko.
mbele uzaliwe, malaika alikuwepo, wakaanza
Kanipa kipaji.
kurekodi yote uliyoyafanya.
Mamema tu.
Ulifanya mema, ukaanguka, ukashinda kurudi.
Baba, nilisimama tena.
Malaika mumuondoe mbali nami.
Nilianguka tu hapa kunitoa Baba na nikasimama. Nilikuwa na nikasimama. Mungu, siwezi kwenda mimi.
Ifi.
Mimi hapa Bwana.
Mkristo mwema.
Amen.
Kwa rekodi imeonyesha wewe ulikuwa mtu mbaya, ukaanza kufanya yale uliyotaka kuyafanya. Tangu ulizaliwa haukunifurahisha. Nilifanya yote kwa maana ulikuwa na nyota, na hiyo nyota ilipasha kuangaa. Shetani alikupiga vita, lakini kwa sababu ulisikia neno ya nabii niliyemtuma kwako, na ukabadilisha njia zako na ukafanya yale niliyopenda wewe kuyafanya, wewe unaenda katika raha ya milele.
Amen.
Basi malaika mchukue mtie kuume kwako. Nyasa,
Mimi hapa Bwana.
mchakazi mwema, wewe mtu ulianguka mara saba na ukasimama. Uliangusha wengi kanisani kwa sababu ya mavazi uliyoyavaa. Walikueleza ukakatala kusikia. Nilitumia manabii kuja kukuona, kwa maana walikuwa watu kama wewe, ukakataa kusikia, ukaendelea katika mabaya. Nikakutembelea usiku, nadhani unakumbuka. Nilikuja na nikazungumza na wewe, na hapo wakati ulipoamka roho yako yalijaa na matisho, na ukabadilisha njia zako, ukaacha kuvaa manguo mabaya yaliyoangamiza watu wangu, ukakuwa mmoja yule aliyeleta wengi katika jina langu tena. Kwa sababu ya hiyo, kwa rekodi imeonyesha ya kwamba wewe unaenda katika uzima wa milele. Tekaa kuume kwangu milele na milele kwa furaha. Jeli,
Mimi hapo Bwana. Haleluya.
tangu ulizalika au kunifurahisha, kuanzia mwanzo ya maisha yako hadi mwisho, nilikuja nikakupa karama, ukashinda kulitumia. Wewe uliimba kanisani na ukatumia yale karama nilikupa, ukaitumia nje na ukaimba nje katika mabara, ukafanya mambo haikunipendeza. Nikatuma watu kukuonya, wachungaji wakakutembelea, ukakataa kusikia wachungaji. Nikatuma manabii toka nchi za mbali, ukakataa kuwasikia. Nikakutembelea, ukakataa kusikia. Basi kwa sababu ya hiyo unaenda katika ziwa la moto kwenye hukumu milele na milele.
Hey. Hapana. Stope kwanza baba. Mie Jeli niliimba baba. Niliimba nikaimba mpaka watu wakaingia mkiroho. Sasa leo unaniambia niende kwa shetani. Ah baba, haiwezekani. Angalia tena mzuri.
Uliconfuse malaika kwa sababu ya karama uliopewa. Uliimba kanisa, nilipasha kutenda. Wakati ulienda kwa bara, sikukuwa nawe pamoja. Ulianguka Mara saba ukashinda kuamka. Malaika muondoe, mtie katika ziwa la moto.
Mungu we. Ngoja, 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 usinibane. Bwana angalia tena tafadhali please.
Mkabalo.
Nilijua tu kama naenda mbinguni. Mimi hapa Bwana.
Yes.
Oh, haleluya.
Mchakazi mwema. Kelele zako ulipiga kanisani.
Ah, kelele.
Nasema kelekele ilifika huko mbinguni. Mbinguni wote walishangilia usiku na mchana wakati ulikuwa kanisani.
Nilijua kabisa kama ndaenda mbinguni tu.
Ulipiga hiyo kikelekele, zimu ikatetemeka.
Oh, haleluya. Oh, oh, oh. Oh.
Nilikuwa na furaha sana kwa kazi uliyoyafanya,
Oh, haleluya, haleluya.
nami nikakuinua,
Oh.
kwa maana nilipasha kutimiza maandiko.
Nilijua tu. Oh, haleluya.
Ukakuwa na magari mengi, ukatembea nchi za mbali, ukajulikana sana katika dunia. Na wewe ukafanya hivyo kwa maana nilikuwa nawe pamoja. Majina ukakuwa nazo mengi sana. Wengine walikuita Mkabalo,
Ai, na mimi mkabalo tu Bwana.
wengine walikuita Kristele, wengine walikuita Rachel, wengine wakakuita paka malaika, ukavaa jina ya mbinguni, lakini haukuifanana.
Ah, haleluya. Bwana, hata kwa mavazi yangu inaonyesha tu nienda mbinguni Bwana.
Mavazi yako yalikuwa mazuri, matendo yako yalikuwa mabaya.
Ha? Matendo yangu Bwana, hata wewe kisi mimi nilifanya, wewe ungekuwa yeko, hata ungemsemea.
Nilijua, ndiyo maana nilikuwa pamoja na wewe. Maadui walikutafuta hawakukuona, kwa maana nilikulinda. Nilidhani ya kwamba utabadilisha njia zako, lakini haukuibadilisha. Ukabakilia yale unayotaka kuyafanya. Unaenda katika ziwa la moto.
Bwana, naenda wapi?
Ziwa la moto.
Hapana. Hapana kabisa. Angalia kwanza, kuko vitabu viwili, labda ulisaulika kimoya. Siwezi enda moto baba. Nionee huruma, siwezi, hapana.
Tangu ulizalika, malaika alikuwa na wewe.
Mnajua vile Bwana.
Ukakomaa, alikuwa na wewe. Na mimi nilikuwa, mkono wangu ulikuwa juu yako, lakini ulishinda kutimiza mapenzi yangu.
Nilishindwa kutimiza.
Ndiyo,
Ha! Hakuna Mkristo yote mwalikuwa nakia mapema mkanisa kama sio mimi.
hiyo ni kazi uliyapenda kuyafanyia mwenyewe, bali mimi sikukwambia ufanye haya.
Sasa Bwana, nani nasema kwamba twende mapema kanisani, malaika wa Bwana kikuja anakamataka liste. Sasa itakuwa yeye nikuwe mbele mkanisa kisha nikose mbingu?
Malaika alikuwa akichukua ripoti, lakini uliingia mbele kanisani, lakini matendo yako yalikuwa mabaya. Ulipenda kuonekanisha mbele ya watu kama unafanya kazi yangu, ukafanya hayo kwa maana watu wakuone na waliona. Mpaka na mchungaji alikuaminia akasema unafanya kazi nzuri sana, lakini ulishinda kubadilisha njia zako.
No, Bwana, naweza kutubu hata sasa hivi Bwana.
Wakati ilipita, hakuna wakati ya kutubu tena.
Naweza kutubu Bwana. Bwana, nitatubu.
Umuondoe mbele za uso wangu.
No!
Basi wale ndiye walipasha kuhukumiwa. Kila mtu atalipwa yale yaliyoyafanya mbele za Bwana. Mubarikiwe. Amen.